Bodi ya Pamba Tanzania imewataka madiwani kuendelea kutoa ushirikiano wa kuhamasisha wakulima kuona umuhimu wa kulima zao la pamba kwa tija kwa kufuata kanuni bora, hatua itakayosaidia kuongeza upatikanaji wa mapato katika maeneo yao kupitia mauzo ya zao hilo. Mashirikiano hayo ni maana ya kuhamasisha wakulima kuishi kanuni bora za kilimo zitakazotoa matokeo chanya na kuwa kilimo chenye tija na faida baadaye, kuhamasisha wakulima kuona umuhimu wa kilimo hiki.
Peleka mkono mbele. Ganda hapo hapo.
Katika hafla ya uzinduzi wa msimu wa ununuzi wa pamba kitaifa mwaka 2020/24/2025 iliyofanyika Ndoleleji wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Bodi ya Pamba Tanzania imeweka wazi uhitaji wa ushirikiano na madiwani ili kuongeza hamasa za kilimo hicho na kuzingatia tija.
Sasa tunataka kijiji kiwe na bwana shamba, awe na pikipiki na mafuta. Asubuhi kazi yake akiamka ni kuwatembelea wakulima. Tutazalisha milioni 100 na waheshimiwa madiwani, swala la posho, maslahi yenu. Una milioni hizo bilioni utakazokusanya, una shida ya hela? Mambo yatakwenda. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo mimi nawaomba waheshimiwa madiwani, mtusaidie hizi juhudi za bodi ya pamba mzibebe, tufanye kazi kwa pamoja. Mwaka mmoja tu tutaonyesha, kwa sababu ardhi ni kubwa, ipo, wananchi wanalima, lakini mapato yao ni kidogo. Tuyatoe hapo walipo, tuyapeleke hatua.
Juu ya uzinduzi wa msimu wa ununuzi wa pamba kitaifa ya mwaka 2020/24/2025, serikali imetangaza bei elekezi ya zao hilo ambapo pamba daraja A yaani safi itauzwa kwa bei ya shilingi 1150 huku pamba fifi au daraja B ikiuzwa kwa shilingi 575.
Ubora wa pamba na bei yenye tija kuongeza pato la mkulima. Tunatarajia kuona ushirikiano, uwazi, uwajibikaji mkubwa baina yetu wadau wa pamba ili kutimiza malengo ya kuwa na mfumo imara na uendeshaji wa soko la pamba nchini. Utaratibu wa ununuzi wa pamba utakaotumika katika msimu huu wa 2024/25 umezingatia changamoto na mafanikio yaliyoonekana katika kushughulikia changamoto zitakazojitokeza kupitia mfumo huu. Serikali kupitia Bodi ya Pamba itasimamia kwa karibu na kuendelea kutoa mwongozo na maelekezo ya ziada ili kuleta ufanisi katika uendeshaji wa soko la pamba. Kutumia nafasi hii kutamka rasmi kuwa msimu wa ununuzi wa pamba kwa mwaka 2024 umefunguliwa rasmi.
Niwapongeze wakulima kwa jinsi ambavyo mnajitoa kuendeleza zao la pamba. Na katika kuendeleza zao la pamba ambalo tunaita dhahabu nyeupe, naomba wakulima kweli iwe ni dhahabu nyeupe. Dhahabu nyeupe haiwi na madoa, kwa maana tunapokuwa na pamba chafu tayari tumeharibu ile dhahabu nyeupe ambayo tumeipa jina dhahabu nyeupe. Naomba tuliishi jina hili la dhahabu nyeupe. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru makampuni wanaochambua pamba kwa kuwa tayari kushirikiana na serikali katika kugharamia huduma za ugani. Ninawashukuru sana. Na niombe wakulima tuwatumie maafisa ugani walio karibu na sisi. Tuna maafisa ugani hawa wameletwa kwa ajili yako. Una swali uliza. Una shida kama wewe hujaweza kumfikia, mtumie diwani wako, mtumie mwenyekiti wa kijiji, atakuwa na mawasiliano na mtaalamu huyu, atakuja kukuhudumia. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tuwatumie, tusipande tena kwa kutupa.
Juu chini.
Balozi wa Pamba Tanzania naye akafanya mafunzo.
Hangaika haraka haraka. Kuna matrekta 200 yanakuja hapo. Kuna vijana wa BBT wanakuja hapo. Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Vijana wakishapumzika vizuri, hata kama umeishia darasa la saba, tena darasa la saba lenyewe la kuungaunga, mkeo la tatu, wewe la nne, jumla la saba, haina neno. Hebu sema haina neno. Hebu sema haina neno. Hebu sema haina neno. Watu watatu ambao wataalika hapa duniani.
Mtu wa kwanza atawaliki ni mtu mwenye akili. Mtu wa pili ambaye atawaliki ni watu wenye mamlaka na madaraka kama walioko hapa mbele na waheshimiwa madiwani ambao wanafanya maamuzi hapa. Mtu wa tatu ambaye hatawaliki hapa duniani ni mtu mwenye fedha sana, mtu ambaye ana hela sana. Mtu mwenye hela akiingia hapa Gaki, watu wote watasimama hapa, karibu karibu karibu. Hapa pametoka kama jipu, kumbe ni noti. Utashangaa wanasimama swali, tunasimama sisi wote kwa ajili ya mtu mwenye fedha. Watu karibu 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 karibu. Kwa nini? Ana fedha sana. Vijana wa hapa Kishapu, vijana wa Igunga, vijana wa Meatu, wa Maswa, changamkia tenda. Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa.
Kwamba eneo lile la ruzuku upande wa mbolea tuliangalie. Yako baadhi ya maeneo kwa kweli yanahitaji mbolea, na hasa katika ukanda wetu wa Kishapu. Maeneo mengine mengi mmekuwa mkitoa ruzuku ya mbolea, na hasa katika wilaya ya Kahama kwa mwenzetu kule wamekuwa wakipata, lakini upande wa huku Kishapu bado ni changamoto. Yapo kweli baadhi ya maeneo hayahitaji mbolea, lakini sasa hivi tuna maeneo mengi sasa ambayo ardhi sasa imeshakuwa inahitaji mbolea.
Hata hivyo, bei elekezi iliyotangazwa ya msimu wa ununuzi wa pamba ya shilingi 1150 imeongezeka kutoka 1060 ya msimu uliopita, sawa na ongezeko la shilingi 90. Mimi ni Jamali Jafali na hii ni News Update Media.